Tayari kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Waheshimiwa sana Naibu Askofu Padre Deogratias Matika, Waheshimiwa Baba Paroko Padre Richard Temba, waheshimiwa mapadre, wapendwa familia ya marehemu Valence Ngowi, wapendwa wanajumuiya yake, wapendwa majirani, marafiki na wote wenye mapenzi mema ambao mmefika kumwombea ndugu yetu huyu marehemu Valence Ngowi. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda awali ya yote, kabla ya kufanya tafakari ya siku hii ya leo, kadiri tunavyoongozwa na neno la Mungu, niwapeni pole sana kwa namna pekee mke wa marehemu Valence Ngowi pamoja na watoto wake na wajukuu. Nawapeni pole sana pia ukoo wa Ngowi, lakini nawapeni pole wanajumuiya ambako katika jumuiya alipokuwa. Yeye alikuwa ni kiongozi wa jumuiya. Niwapeni pole marafiki wale wote mliokuwa karibu nao, lakini pia kwa namna pekee mapadre ambao Valence Ngowi na kikundi chake wamekuwa wakitoa huduma ya pekee ya lishe katika matukio mbalimbali. Poleni sana, poleni sana. Kifo cha Baba Ngowi kimetokea ghafla. Neno hili la Mungu analolisema, saa msiyodhani ndipo ajapo Bwana, saa msiyoijua, limetimia leo kwa Baba Ngowi na litatimia kwa kila mmoja wetu aliyeko hapa. Saa usiyoijua, saa usiyoifahamu, saa usiyoitarajia itatimia kwako wewe kama ilivyotimia kwa Baba Valence Ngowi. Ninavyojua Baba Valence Ngowi alikuwa anatoa huduma hapo kwa mapadri hapo, alikuwa anafanya mafungo hapo kwenye mafungo, alikuwa anatoa huduma hapo kama alivyofanya kwenye kipindi kilichotangulia. Na wale alikuwa anafanya nao kazi ambao ni pamoja na watoto wake waliamini pia kesho yake watakuwa pamoja naye kuendelea na huduma. Na yeye mwenyewe aliamini pia hivyo, nimuuliza nikwambie hivyo, kesho nina huduma pale, nimejitosa kutoa huduma kwa mapadri pale. Lakini Mungu amemtwaa, amemchukua. Watu ambao tulikuwa karibu naye, watu walikuwa karibu naye, marafiki na kwa namna pekee familia, jambo hilo liliwashtusha, wengine hawakuamini. Hata mimi nilivyoambiwa sikuamini. Kwanza sikuamini, nilisema labda ni Ngowi mwingine, lakini ndivyo hivyo ilivyo. Ni kweli yuko hapa, amelala pale. Kifo hiki cha ndugu yetu Ngowi kinatupelekea tutafakari sana juu ya imani yetu sisi wa Kristo na matumaini yetu sisi wa Kristo. Haya mambo mawili, imani yetu sisi wa Kristo na matumaini yetu sisi wa Kristo.
Nami ningependa nitafakari na ninyi pamoja nami siku hii ya leo, kwa sababu na mimi kifo hiki pia kimeniletea tafakari kubwa. Imani yetu sisi wa Kristo na matumaini yetu. Sisi wa Kristo tumepata imani kwa njia ya ubatizo. Tumepewa imani kwa njia ya ubatizo. Imani kama zawadi ya Mungu mwenyewe aliyetupa, hatukuinunua. Mungu mwenyewe kwa imani hiyo, maanake ametufunulia siri zake, akatufunulia anataka nini, akatufunulia yeye ni wa namna gani, na akatufunulia pia lengo lake la kutuumba ni nini. Akatufunulia kwamba yeye ndiye aliyeumba kila kitu, akatufunulia kwamba yeye ndiye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Mwisho wa kila kitu ni mwanzo wa kila kitu na mwisho wa kila kitu. Maisha yetu yameanzia kwake na maisha yetu yataishia kwake. Ndio imani hiyo, zawadi ya imani ya kutambua kwamba Mungu ni nani, amefanya nini kwetu, amefanya nini kwa ulimwengu, na mwisho wetu utakuwa nini baada ya yeye kutuweka hapa duniani na kutuumba. Na ndiyo sababu kwa imani hiyo inatupelekea sisi ambao tuna imani kwa Mungu wa kweli tujisalimishe kwake, tujisalimishe kwake kwa kila jambo, tukiwa na uhakika kabisa kwamba lengo letu kuu ni la kumpata yeye aliyetuumba siku ya mwisho. Mwisho wa yote, lengo lake kuu kwa upendo wake ni kuwa pamoja naye, ni kupata ule uzima wa milele. Hilo ndilo lengo kuu ambalo mwanadamu yoyote ile mwenye hekima na busara, mahangaiko yake yote na maisha yake yote na shughuli zake zote zinapaswa kulenga huko, kwenye lile lengo kuu la mwisho, kumpata Mungu, kukaa na Mungu katika utukufu wake. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania unatuambia imani ni kuwa na uhakika wa yale mambo mnayoyatarajia, mambo mazuri, mambo yenye thamani. Sasa Mungu tunamtarajia tuwe naye, maana yeye ndiye mwenye thamani kupita yote. Ndio Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 11. Ni kuwa na uhakika wa mambo tunayotarajia kuyapata. Una hakika wewe una imani katika Kristo, una imani katika Mungu, una hakika, una imani kwamba utafika kwa Mungu, utampata Mungu. Imani ya Kikatoliki, imani katika Mungu wa kweli ni imani iliyo hai. Maanake ni imani ambayo inapaswa kutafsiriwa katika matendo. Kila ambacho tunakiamini ambaye ni Mungu mwenyewe ioane na matendo yetu ya kila siku, ioane na mwenendo wetu, isipingane. Ndugu zangu wapendwa, ni katika imani hiyo ndio maana Mungu anatutaka kila tunachokifanya, iwe kwa neno au kwa tendo, yote yaelekee kwenye ile lengo letu kuu. Imani inatufanya tumfahamu Mungu. Ukishamfahamu kumpenda, na ukishampenda basi utajitosa kumtumikia.
Huwezi kumpenda Mungu usiyemfahamu. Huwezi kumtumikia Mungu usiyemfahamu. Imani yetu ni imani inayoshinda. Ni imani inayoshinda kwa maana kwamba ni imani ambayo aliye nayo yupo tayari kutoa sadaka hata ya maisha yake, hata ya uhai wake. Ndivyo watakatifu mashahidi walivyofanya, ndivyo mitume walivyofanya kwa sababu ya imani yao. Abrahamu imani yake kwa Mungu ilimpelekea kuacha nchi yake, kuiacha familia yake, ukoo wake, aende kwenye nchi asiyoijua, akiwa na matumaini kwamba Mungu atampa nyenzo zote za kumfikisha huko alipomwelekeza aende. Ni imani kwa Mungu ndio ilimfanya Abrahamu asisite kumtoa mwanaye wa pekee yaani Isaka kumtolea sadaka, kwa sababu ya imani yake kwa Mungu. Maanake hakuna kilicho na nafasi kwa Mungu, hakuna kinachoingia katika nafasi ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, mpagani ni mtu ambaye hajabatizwa, hana imani kwa Mungu tunayemwamini, tunayemfahamu. Lakini upagani huo unaotokana na kutokujua mafundisho ya Mungu, mafundisho ya Kristo, si dhambi. Upagani wa kutokufahamu, kwa sababu ya kutokufahamu mafundisho ya Kristo, kwa sababu hajahubiriwa, hafahamu mafundisho ya Mungu, hafahamu Mungu ni nani, hafahamu Mungu anataka nani. Hiyo sio dhambi. Mungu mwenyewe anajua atafanyaje katika kumwokoa mtu huyo. Upagani ulio mbaya ni ule upagani wa mtu ambaye ni mbatizwa, ameshabatizwa akamfahamu Mungu wa kweli ni yupi, akafahamu mapenzi ya Mungu ni nini, Mungu anataka nini na wajibu wake kwa Mungu ni nini. Alafu anakataa kutambua wajibu huo, anakuwa baridi, anakuwa mregevu, anarudi nyuma katika mambo ya imani, anarudi nyuma katika mambo ya Mungu, anakuwa baridi katika mambo ya Mungu. Sasa upagani huo ni mbaya, na Yesu anasema nini katika Injili ya Yohana sura ya 15 aya 22? Kama nisingalikuja na kuongea nao wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa hawana kisingizio, hawana udhuru kwa dhambi zao. Lakini kama mtu anafahamu fika kweli za dini yake ya Kikristo na akawa mregevu, sasa hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya. Yesu anasema mtu lazima atahukumiwa. Maana pia anasema anayeamini, asiyeamini atahukumiwa, na anayeamini ataokoka. Marko 16:16. Asiyeamini atahukumiwa na atakayeamini ataokoka. Imani yetu inatuelekeza nguvu zetu, akili zetu, upendo wetu umwelekee Mungu kwanza wa yote. Ndio maana Yesu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote. Maana yake kwa nafsi yako nzima. Hakuna kinachopita hapo katikati. Kama unapenda kitu kingine chochote kile kuliko Mungu kinachukua nafasi yako, basi ujue wajibu wako kwa Mungu umeukosa. Umekosa wajibu wako kwa Mungu. Hilo somo tulisomea somo la kwanza kutoka katika hicho kitabu Hilo somo la kwanza tulilosomea kutoka katika kitabu cha Wamakabayo linazungumzia juu ya matumaini. Matumaini. Huyu Yuda, kuna neno la Mungu anatuambia kama Yuda asingalitumaini ya kuwa wale wanaokufa watafufuka, ingalikuwa ni kazi bure isiyo na maana. Matumaini ya Yuda ni nini? Ni umilele. Matumaini ya Yuda ni kuna ufufuo siku ya mwisho, kwamba kifo sio mwisho, ni mwanzo wa maisha ya umilele. Ndio matumaini yake, kwamba huyu aliyekufa hata kama alikuwa na dhambi, sasa tunamwombea huruma ya Mungu, Mungu amtakase aweze kumpa kile alichokuwa anakitumainia, alichokuwa anakitarajia, ndio umilele, ndio kukutana na Mungu, ndio kumpata Mungu. Kwa hivyo kama hatuna matumaini ya kumpata Mungu, shughuli zetu zote tunazozifanya ziwe za kiroho, ziwe za kimwili, ni bure. Matumaini yetu kwa Mungu ndiye anatupelekea kila tunachofanya tukielekeze katika lile lengo kuu la kumpata Mungu, la kuwa na uzima wa milele mwisho wa yote. Matumaini haya mawili, imani na matumaini, ni mambo ambayo ni muhimu kwa muumini Mkristo. Tumaini lake ni nini? Nguvu zake anazofanyia kazi. Unaamka asubuhi, kuna baridi, unatembea, kuna jua kali, kuna vumbi, kuna tope, unaenda kumwabudu Mungu. Tumaini lako ni nini? Kwa nini haya yote? Kwa sababu unayo matumaini. Unayo matumaini kwamba utakipata kile ambacho ni cha thamani kubwa, ndiye Mungu mwenyewe. Lakini kuwa na matumaini pia kwamba Mungu atatupa hizo nyenzo, njia za kupata yeye na kumfikia yeye. Ndio masakramenti aliyoyaweka. Nyenzo za kumfikia yeye ndio neno la Mungu, ndio masakramenti aliyoyaweka, ndio kanisa aliloliweka la kutuambia anataka nini na kutugawia hizo neema kwa njia ya sakramenti. Ndugu zangu, anayemtelekeza Mungu na Mungu naye atamtelekeza. Anayemtelekeza Mungu na Mungu atamtelekeza. Anayemtelekeza Mungu ambaye alishakuwa na ile imani kwa Mungu, akamfahamu Mungu alafu akamtelekeza, huko tunakuita ni kujiua kiroho. Is a spiritual suicide. Ni kujiua kiroho. Ni kujiua kiroho kwa sababu unamtelekeza yule ambaye mwisho wa yote ndipo unakopaswa kwenda. Ndipo unakopaswa kwenda. Kutojali mambo ya Mungu kwa sababu ya majivuno yetu wakati mwingine kwamba mimi simuhitaji Mungu na kila kitu, ni dhambi ya ugonjwa wa imani. Kujali mambo ya Mungu, mambo ya imani, kuwa baridi katika kuishi imani, kuzembea katika wajibu wetu wa imani ni kufanya dhambi dhidi ya imani yetu. Matumaini tuliyo nayo kwa Mungu ni yapi? Kwamba tutapata kumuona Mungu, tutapata kumuona Mungu aliye mwema, na tunaamini kabisa kwamba hicho chema tunachokitamani, huyo Mungu tunayemtamani tutampata, tutampata. Kwa hivyo Mungu atatupatia sio tu mbingu, kwa sababu ya Ya kawaida ya kibinadamu. Atatupatia afya njema, atatupatia mafanikio katika maisha. Lakini yote tunayoyatumainia kuyapata, kama hayo yatatupeleka kwenye lengo lile kuu la kumwona Mungu, kama hayo yatatupeleka kwenye uokovu, njia ya uokovu. Matumaini yetu anatuambia, je, unachokifanya, chochote unachokifanya, matendo yote unayofanya, maisha yako yote unayofanya yanakuelekeza kwenye wokovu? Kama ni ndio, hekima inasema kwamba endelea nayo, chagua kutimiza hayo. Lakini kama hayakuelekezi kwenye njia ya wokovu, hekima inakuambia achana nayo, acha. Ndio maana Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtayapewa kwa ziada. Mungu kwanza, halafu mengine yatakuja baadaye, yanayotuelekeza pia huko. Kama hayo ya ziada yanatuelekeza pia kwa Mungu, sawa. Lakini kama hatuelekezi kwa Mungu hayo ya ziada anayosema Yesu, atatuambia tuachane nayo. Yetu Valence alikuwa ni mtu wa watu, na ndio maana tunaona watu wengi namna hii hapa. Ni mtu wa watu, alikuwa kwenye vikundi vingi, akianza na kikundi chake mwenyewe hiki cha mapishi, lakini najua pia alikuwa kwenye kikundi hiki cha Twende Pamoja. Sasa amezaliwa. Iwe ni kwenye jumuiya, iwe ni kwenye vikundi, ni juu yetu kila mmoja ajiulize, tunasaidiaje? Tunasaidianaje sisi wenyewe? Hiyo ili hii siku ikifika kama ilivyofika, Mwenyezi Mungu atupokee kwenye lile lengo kuu tunalotamani kuwa pamoja naye. Tunasaidianaje? Kanisa linatusaidiaje? Taratibu kanisa lililoweka, taratibu Mungu alizoziweka zinatusaidiaje kufika kwake siku ambayo ni kama ya leo? Hilo ni jambo la msingi tunapaswa kujiuliza kila mmoja wetu. Matumaini yetu ya kumfikia Mungu yanatuelekeza kuchagua vitu vyote katika ule mwanga wa lengo letu la mwisho la kufika kwa Mungu. Katekisimu inafundishayo kwa kifupi kabisa. Mungu ametuumba tumjue. Kwa imani yako unamjua Mungu. Kisha mjua umpende, na ukishampenda umtumikie kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Wewe hapo ulipojiulize, hivi kweli unamtumikia Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote? Mungu anayo nafasi? Au tunakimbizana kimbizana na shughuli za kila siku, alafu Mungu wa mwisho? Au wakati mwingine Mungu hapati nafasi kabisa. Hii siku kama ya leo inatufikirisha, inatafakarisha, tutathmini zaidi maisha yetu na mambo tunayoyafanya, tutafakari zaidi maisha yetu na uhusiano wetu na Mungu. Tunamwombea ndugu yetu ambaye Mwenyezi Mungu amemuita huruma yake. Huruma yake, sadaka takatifu tunayotolea pamoja na sala zetu, Kristu aweze kumrehemu na kumpa tuzo la milele ambalo ndilo lengo la maisha ya kila mmoja wetu. Yesu anaposema viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, maana yake anataka kusema nini? Muwe tayari kuondoka. Yaani muwe mmejitayarisha kuondoka. Be ready to move. Be ready to leave. Uwe tayari kuondoka. Are you ready to leave this world? Uko tayari kuondoka dunia hii? Uko tayari wewe umejiandaa?
Anataka tuwe tunarudi kwake taa zetu zikiwa zinawaka, yaani tukiwa na neema ya utakaso, tukiwa tumeunganika naye. Tuombe neema ya kifo chema, neema ya kifo chema. Dhambi dhidi ya matumaini, fadhila ya matumaini, mojawapo ni hii: kujiaminisha kwamba mimi nitatubu siku ya mwisho, kujiaminisha kwamba mimi nitaendelea tu na hili maisha yangu haya ambayo hayampendezi Mungu, lakini nitatubu siku ya mwisho, nitatubu siku ya kufa, nitapata fursa ya kutubu, mimi niendelee tu kuogelea kwenye hii hali. Sasa hiyo ni dhambi ya kukata tamaa, dhambi ya dhidi ya fadhila ya matumaini. Maana haujui wewe kama utapata hiyo nafasi ya kutubu siku ya kufa kwako na saa ya kufa kwako. Haujui, na haujui kifo chako kinakujaje. Ikija kama ugonjwa ukauguza mara mbili mara tatu, wiki, mwezi, mwaka, sasa hapo Mungu anakutakasa, utapata hiyo fursa. Lakini kinapokuja kama kinapokuja sasa ghafla, hatujui. Ndio maana Yesu anasema hamjui saa wala siku, muwe tayari kuondoka, jitayarisheni. Akija aweze kuwachukua na kuwahudumia. Ajifunge na kuwakaribisha chakulani katika heri na karamu ya umilele. Tuombe neema kifo chema na tujiombee sisi wenyewe. Mungu atulinde katika safari yetu ya imani, tudumu daima waaminifu kwa Mungu. Mungu asituache hata mara moja, na sisi tusimwache Mungu hata mara moja kwa lolote lile tunalolifanya.